Mtu wa Mungu, unapopewa huduma ipende, ipende. Nasema unapopewa huduma ipende, lakini pia ichochee ili iweze kukua. Lakini pia usiwe mchoyo nao na usiuze. Usiwe mchoyo nao na usiuze. Unapopewa huduma ipende, maana Mungu amekuja amekupa kwa sababu, na ichochee iweze kukua na kujulikana. Lakini pia usiwe mchoyo kwa hiyo huduma, usiwe ni ya kwako, usiwe ni ya kibinafsi, lakini pia isiwe kibiashara, usiuze. Kama Mungu amekupa huduma ya uimbaji, basi usituuzie. Tunaposema hapa sasa, jana nafikiri Tuzo akasiriki. Jana nikasambia Tuzo fanya mazoezi, lakini hapo akanizungusha mwisho akasema mpaka mchungaji mtandao si na nini na nini na nini. Haya bwana, wakaondoka. Sasa siwe taka kuniuzia hiyo huduma, mimi sijui kwamba leo waimbe ili niwalipe. Jana wafanya mazoezi, leo hawajahudumu. Niambie fanyeni mazoezi, nataka mniimbie wimbo fulani kwa sababu nitaka ni comment kwenye somo langu. Sasa hawakufanya. Waitaka labda ninunue hiyo huduma ambayo Mungu amewapa. Sasa Mungu akikupa hiyo huduma usiuze. Yusufu hakuuza. Alipopewa zile ndoto akatafsiri bure, akawaambia bure, akawashirikisha bure, hakuuza. Na hata pengine mahali pengine pia hata kule gerezani Yusufu hatuambii kwamba aliuza ile huduma. Walipomwambia tunataka hiyo huduma, wale ambao wafungwa wenzake aliwaambia bure, hawakumpa kitu chochote. Maana alipenda hiyo huduma Mungu ameweka. Alijua ni Mungu amempa. Alijua ni kwa ajili ya watu wengine. Alijua ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu hiyo huduma. Kwa sababu hiyo hawezi kuuza. Walio wengi leo huduma zao wanauza. Huwezi kuingia pale mlangoni bila kujaza fomu ya kununua hiyo huduma. Wanauza. Wanasema jaza fomu, na kujaza fomu wanakupa, wanasema unalizia uweke kiingilio. Kuna ada ya fomu 200,000, 500,000, 50,000, 10,000 lazima. Wengine wanasema unapoingia hapa tu lazima ununue kitu fulani ili uingie humo, maana hicho kitatumika. Ni mbinu za kuuza huduma. Ni sawa ningesema nataka kufanya biashara, si ndio? Maana hela sadaka mtoe, nataka kufanya biashara. Kwa hiyo nitanunua madaftari pale, nitaweka hapo nje madaftari. Hakuna mtu kuingia humo bila kununua nini? Daftari. Na ukinunua daftari mchungaji, hili lina upako. Ndio utakuwa unaandikia. Usiandikie madaftari mengine, utaandikia madaftari haya ya mchungaji ambaye anauza hapa. Hayo ndio yanafaa kwa kuandikia, maana hayo yana upako, wewe ukiandika utaelewa vizuri. Wale wajinga wanasema ndio watanunua. Nani alikwambia upako kwenye madaftari? Nani alikwambia upako kwenye peni? Nani alikwambia upako unaingia kwa mtu, hauingii kwenye daftari? Mungu anamwaga upako kwa watu, sio kwa daftari. Kwa hiyo wanauza, wana viingilio. Hiyo huduma Mungu amewapa, wanauza. Usifanye biashara hiyo huduma, maana Mungu amekupa. Hakusema kauza. Yusufu alitoa bure, alitafsiri ndoto bure, hakuuza hiyo huduma. Alitafsiri bure hizo ndoto. Achana ujanja wa watu, achana biashara na utapeli watu wanao. Achana nao. Ipende huduma yako. Ipende, usifanye biashara, usiuze. Alafu ichochee hiyo huduma yako. Sasa kupitia hiyo huduma ambayo Mungu amekupa itakufanya wewe hiyo huduma ujulikane na ikusaidie. Hiyo huduma Mungu aweze kupa hivi, anakupa hiyo huduma ili ikusaidie wewe, la kwanza. Lakini la pili, isaidie jamii, watu. Lakini tatu, Mungu kwayo atukuzwe.
Ndio maana ameweka ndani yako hiyo huduma, hicho kipawa ndani yako ameweka, amekupa wewe. Una sauti kazuri nyororo, manake anataka wewe kwanza ufaidike na hiyo sauti yako, manake ujulikane, manake utambulikane, alafu wengine wafaidi hiyo huduma yako, waseme kwa kweli tunaenda pale kwa sababu iko huduma ya uimbaji, kuna watu wazuri wanaimba, yani katika sauti kakiimbwa kale, yani naburudika, watu waje, kwa sababu Mungu amekusudia kuwanufaisha hao. Lakini sio hilo tu, katika hiyo kunufaika, Mungu anatakia atukuzwe kwamba Mungu ni wewe ambaye umefanya hili, sauti ni wewe Bwana umenipa, huduma ya Mungu ni Mungu umenipa wewe, atukuzwe katika hiyo. Tunataka kumtukuza Mungu katika huduma ambazo Mungu ametupa. Sio huduma zile kutukuzwa wewe, a a. Wakati fulani tulikuwa tunasali kanisa moja na mama, sitaki kuitaja, lakini tukikaa kwenye vikao tulikuwa tunasema fulani aongee. Akiongea fulani atavuruga kanisa. Na fulani ndo ataongea. Kuna hoja hii nzito nyeti, fulani ndo aongee, mzee fulani ndo aongee hiyo hoja. Maana ana maneno mazuri ya kuwafanya watu jisikie hawachoki, wanasikiliza, lakini ile hoja msingi inaingia, hata kama ni hoja ngumu na ukakasi, lakini watu wanaelewa, wanashangilia, wanapiga makofi, kwa sababu ana huduma hiyo Mungu amempa.